Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Spika Dr. Tulia Ackson amesema utu, usawa, upendo, kuheshimiana kila mmoja kwa imani yake ndio silaha na msingi mkuu wa kudumisha amani na mshikamano miongoni mwa Watanzania na taifa. Dr. Tulia amesema hayo wakati wa hafla ya iftari iliyoandaliwa na taasisi ya Tulia Trust, ikiwajumuisha viongozi wa dini zote, viongozi wa mila, serikali na vyama vya siasa jijini Mbeya.
Kwa sababu hii ni fursa ambayo inatuweka pamoja sisi kama jamii. Kwa hiyo tunakuwa tunaweza kukaa pamoja, kula pamoja, kufuturu pamoja, na hii ni fursa kwamba sisi tunajuana kama ndugu, watu wa imani mbalimbali, lakini tunao uwezo wa kukaa pamoja tukashauriana. Na leo kama hivi tumepata fursa ya kuwaona hata viongozi wetu wa kijamii, machifu wetu wako hapa, maaskofu wako hapa, mashehe wako hapa, watoto wako hapa, vijana wako hapa. Kwa hiyo ni fursa ambayo inatupa sisi kama jamii kukaa pamoja. Kwa hiyo lengo langu ni kwamba tuishi kwa amani na pia kuonesha kwamba sisi ni wamoja na tunaweza kukaa pamoja. Wasaidie wale waliowahitaji zaidi, kwa sababu wako ambao kwenye jamii wanafunga lakini hawana uwezo wa kujihudumia wao wenyewe katika kipindi hiki cha ibada. Kwa mimi niwaombe tuwakumbuke wahitaji, ili katika hiki kipindi cha mfungo kila mtu aweze kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa kadri anavyoweza na akiwa amepata hiyo thawabu ya kufunga.
Pia katika hafla hiyo, Dr. Tulia ameambatana na wabunge wenzake Hawa Ghasia wa Mtwara Vijijini, Asha Abdalla Mshua wa viti maalum mjini Zanzibar na Rashid Shangazi wa Mlalo mkoani Tanga, ambao nao wametaka Watanzania bila kujali tofauti za kiimani, dini, kabila na rangi kuendelea kudumisha amani iliyopo.
Kikubwa ambacho tumekizungumza hapa ni upendo, amani na mshikamano miongoni mwetu. Tumeona katika iftari hii tumekutana na viongozi wa kimila, tumekutana na viongozi wa dini tofauti tofauti. Hii inaonyesha kwamba sisi ni wamoja, na ili tuweze kufanikiwa tufanye hata haya mambo ya ibada kwa amani na utulivu, ni lazima tuheshimiane, tuheshimu mipaka ya imani zetu, lakini pia tuheshimu mipaka ya utu wetu.
Kitu kama hichi kinaleta mshikamano miongoni mwa jamii. Kama unavyofahamu kwamba hapa leo tumekutana Waislamu, wasiokuwa Waislamu, lakini na wananchi wa vyama vyote, wa makabila yote, maanake Mbeya sio Wanyakyusa tu, na tumekutana watu mbalimbali. Mimi natoka Mtwara, kuna mwenzangu anatoka Zanzibar, mbunge mwenzangu mwingine anatoka Tanga. Hii yote inaleta mshikamano na amani.
Katika hafla kama hii mara nyingi kunakuwa na wito wa kushikamana, wa kuridhiana na kuishi kwa amani, na ndio jambo tunalotaka katika Tanzania yetu hii, ili tuweze kuwa na amani, tuendeleze shughuli zetu zingine za kunyanyua kipato chetu.
Shehe mkuu wa mkoa wa Mbeya, Shadrack Mwansasu, amesema wao kama viongozi wa dini zote wanatambua dhamana yao kwa taifa, hivyo wataendelea kuhubiri na kuhimiza umoja na mshikamano wa kitaifa ili kuona nchi inadumisha amani na usalama.
Kwa hiyo amani na utulivu ndio maana tunafanya mambo mengine yote tulionayo. Unasema wewe ni mpinzani kwa sababu kuna amani. Unasema mimi niko chama tawala kwa sababu kuna amani. Sasa bila amani unasemea wapi hiyo?
Na ujumbe mkubwa ambao anautoa ni kuitengeneza Tanzania iliyo moja, isiyo na ubaguzi wa kidini. Ndio maana tumekaa hapa kwenye iftar hii, madhehebu yote, dini zote tuko hapa kwa upendo mkubwa, wako maaskofu, wako mashehe. Kwa hiyo kwa hakika tunayo furaha kubwa sana kama wana Mbeya kuona mpendwa wetu Naibu Spika anatusaidia sana kuiunganisha jamii yetu, kwamba ifike kipindi dini iwe ni imani ya mtu, lakini tunapokutana kwa masuala ya kijamii tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa watu wa ndugu moja. Ndio jambo kubwa ambalo analifanya. Tunampongeza sana, tunamwombea heri.